Kisasi tunaye, tunaanza naye.
Bana, na Young Africans wamepangwa kundi A sambamba na TP Mazembe, Al Hilal kutoka nchini Sudan pamoja na MC Alger kutoka nchini Algeria. Hilo ndo kundi ambalo wamepangwa Young Africans. Na tumsikie afisa habari, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Young Africans, ALLY Kamwe, kwa kile ambacho alikizungumza kutokana na draw ilivyofanyika na wao kama klabu wakiwa mwakilishi wa klabu wamelionaje kundi, lakini pia anazungumzia kwa ujumla wapinzani ambao mpango nao kwenye kundi hilo ni wapinzani wa aina gani, kwa kusisitiza kwamba kundi sio jepesi. Huyu hapa ALLY Kamwe.
Kundi ni zuri, tunacheza na wapinzani ambao wote tunajuana nao. TP Mazembe tumekutana naye kwenye Confederation. Al Hilal wakati huo tunarudi kwenye Champions League. Slogan yetu ya tutawapiga kama ngoma, wakaenda wakatupiga sisi wakatutoa. Huyu MS Alger nafikiri tumecheza naye miaka ya nyuma kidogo huko, kipindi kile tulichukua chuma 4 nafikiri kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Kwa hiyo sio timu ambazo hatujuani. Kwa hiyo tunafahamiana. Ni kundi ambalo kwenye makaratasi kwa mashabiki wengi wa soka hapa Tanzania ni kama kundi rahisi, lakini ukiangalia Mazembe amefanya improvement kwenye timu yake, Al Hilal amefanya improvement kwenye timu yake. Huyu MS Alger alikuwa hachezi muda mrefu kwenye competition kama hizi, lakini kuna investment kubwa kaifanya na ameweza kurudi kwenye ubora wake, yupo pia kwenye group stage ya Champions League. Ni kundi gumu, lakini quality yetu ya Young Africans ndio inatupa jeuri ya kuamini kwamba inawezekana. Yaani inawezekana kabisa kupata matokeo mazuri kwenye kundi hili na tukafuzu hatua ya robo finali. As long as mechi ya kwanza tutaanzia nyumbani dhidi ya Al Hilal, na hii ndio mechi ambayo inatupa direction, kwa sababu mechi hii tukicheza tukifanikiwa kupata pointi 3 inshallah, mechi ya pili ni dhidi ya wale wa Algeria wale, ndio mechi ya pili ya MSR. Kwa hiyo tukiweza kupata hizo, maana yake tunayo nafasi nzuri ya kufuzu kwenye kundi hili. Tuende tupeleke ujumbe wetu Afrika kwamba msimu huu tumerudi kivingine kwenye hatua ya makundi na tupate matokeo mazuri. Mwaka jana mechi ya kwanza ya makundi tulipata sare, tena tulisawazisha dakika za mwisho dhidi ya Al Ahly. Mwaka huu tusirudie hayo makosa. Tuliona ilivyokuwa ngumu, unapoteza confidence unapopata sare ya kwanza nyumbani. Kwa mwaka huu tujiboost wenyewe, tuende tukaujaze uwanja, tushangilie timu yetu. Tukipata tatu za kwanza inshallah confidence itakuwa kubwa na tutakuwa tuko tayari sasa kwa michezo inayofuatia. Al Hilal wa mechi za kirafiki hawezi kuwa Al Hilal wa mechi za mashindano. Na Al Hilal amecheza na timu mbovu hapa alivyokuja kwenye mechi za kirafiki. Huo ni ukweli, amecheza na timu mbovu mbovu hapa na akaweza kurudi na kufanya matokeo akawa sare. Tunamfikiria Al Hilal kama mkubwa mwenzetu kwenye Champions League, kwa sababu huku timu ndogo hazipo, huku ziko timu kubwa. Kwa hiyo mkubwa mwenzetu kwenye Champions League hatuwezi kwenda naye kimasihara masihara kwa mahesabu ya mechi za kirafiki. Iko timu moja hapa Tanzania iliiona timu moja kwenye mechi za kirafiki ikaleta masahara, mwisho wa siku ikatolewa. Pia mnafahamu Azam Football Club hapa walikuwa wanajiandaa na Champions League, wakamuona Apere kwenye mechi za kirafiki, sijui wakamuona ni mpinzani wa kawaida, lakini kwenye Champions League ilipokuja tu akabadilika APR akamtoa Azam. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumpima Al Hilal kwenye mechi za kirafiki tena dhidi ya timu mbovu tukasema ndio kiwango chake. Tunaamini Al Hilal alikuwa anajiandaa na Champions League na sisi tunampima katika kiwango hiki. Hatujui atachagua uwanja gani. Hatujui atachezea Sudan, atachezea Mauritania ambako anacheza ligi sasa hivi, lakini sisi kama tukipewa nafasi ya kumshauri atupeleke Rwanda, atupeleke Kigali pale Amahoro. Uwanja wa Kigali ni uwanja wa preliminary. Atupeleke pale Amahoro. Sisi kama Yanga tutafurahi.
Bana, yes, huyo ni ALLY Kamwe, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans akizungumza kuhusiana na draw. Umeweza kumsikia akizungumza kwa mapana kabisa kundi lilivyo, namna ambavyo pia ratiba ilivyo na namna ambavyo inaweza ikawa favor kwa namna moja ama nyingine. Movic, umemsikia ALLY Kamwe anasema kundi sio jepesi wala yani lipo katikati, ni kuwaheshimu hao wote ni wakubwa.
Yes, lipo kati. Ya, na wote nadhani wote ni mabingwa katika ile kundi letu. Ndio kundi pekee. Kuna nani ambaye sio bingwa? Al Hilal, kwa sababu ya michuano yao.
Al Hilal ligi.
Ndio hivyo.
Si ndio? Kwa sababu yule hajacheza.
Hajacheza, yes, lakini waliobaki wote ni mabingwa.
Yeah.
Kwa sasa ni kundi ambalo ukilitazama ni kundi gumu, lakini sisi Yanga tulipofika kwa sasa hivi lazima tukutane na vitu vigumu kwa ajili ya kujipima kwamba tunapoenda, kwa sababu ligi ya Tanzania tushaishika, tunapoenda katika ligi ya nje unaokutana nao, ili kuna msemo mmoja Mourinho alikuwa anautumia kwamba ili kuwa bingwa lazima ucheze na mabingwa na uwafunge ili nawe kuwa bingwa. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni gumu, ni kundi ambalo ni gumu, lakini tuna uwezo wa kutoboa kwa sababu tukipiga hesabu zile za kawaida tu kwa mshabiki yoyote za kuvunja vidole, yes.
Hesabu za kuvunja vidole
Ukiangalia mimi naona tunaenda kufuzu tukiwa na zaidi ya point 13, kwa maana tuna tatu zetu za hapa, tuna tisa zetu za hapa nyumbani katika michezo yetu mitatu kwa wote hapa, Hapa Benjamin Mkapa.
kwa wote.
Tukitoka hapo tuna tatu za Al Hilal. Sawa, tunakuwa tuna 12. Alafu katika hii michezo miwili iliyobaki, amna tusipoteze yote. Tupate sare moja, labda unaweza ukafungwa moja au unaweza ukatoa sare moja. Kwa mahesabu tu ya kawaida, kwa sababu unapoenda away unaenda kukutana na mpinzani ambaye naye yuko katika mazingira nyumbani, kajiandaa vizuri, lakini bahati nzuri ni kwamba Yanga tunapokuwa away tunakuwa tuko vizuri zaidi kuliko tunapokuwa nyumbani. Ni mechi chache tu ambazo tumefungwa, lakini ukiangalia historia ya Yanga katika michuano hii, michuano mingi ambayo wanatoka away tumefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa tathmini hizo chache naamini kwamba Yanga anaweza akaenda kutoboa tena kwa kishindo.
Kutoka kwenye kundi la msimu uliopita na ukitazama kundi la msimu huu, msimu uliopita namna ambavyo Yanga walianza
Tulianza na Belgium.
Sierra away
Away.
Tulifunga chuma tatu.
Mkala chuma tatu. Baada ya hapo mkaenda ugenini tena, hapo kaja hapa
Tukaja nyumbani
Nyumbani.
nyumbani
1-1.
National A.
1-1 na Al Ahly. Baada hapo mkaenda Ghana.
Yes.
Yes.
Mkaenda Ghana. Ni mazingira ya mwanzo yalikuwa magumu kidogo, tofauti na namna ambavyo mlitarajia, na moja ya mechi ambayo ilififisha kabisa matumaini ilikuwa mechi ya Ahly ya hapa, kwa sababu mlipanga kabisa.
Tukatoboa.